Mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, ile ghorofa yetu ya kuotesha kwa sasa hivi nadhani tumemaliza, kilichobakia ni kumwaga slabu ya juu. Kwa hiyo nikupe kidogo information, mikato ya ndani na nini, frame iko wapi, chumba kiko wapi, jiko liko wapi, ili walau na wewe uweze kupata mwanga ama chochote kitu ambacho, lakini pia nitaeleza kwa ufupi material ambayo yameingia kuanzia nondo, simenti, mchanga pamoja na kokoto. Kwa hiyo usikatishe video katikati, lengo ni kusanuana kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi na kupeana maidia na maujanja. Kwa hiyo hii ni ghorofa ambayo before ilikuwa ni chumba kimoja, ni chumba ambacho kilikuwa kina master yake, lakini kwa sasa hivi tumeotesha ghorofa. Ni ghorofa ambayo tumeiotesha na tumepata flame. Hii ni flame ambayo ipo kwa mbele, kwa sababu hii ni barabara ya mtaa. Kwa hiyo tuna flame ambayo tumepata, ni flame ndogo, lakini inatosha kwa mahitaji ya street street, inatosha sana. Lakini pia tuna hapa kuna jiko. Okay. Ukiingia hapa kuna kijiko ambacho hiki kijiko juu hapa, baada ya kumwaga slabu tutaongeza urefu kidogo wa nguzo ili tuweze kupata tenki la kuwekea maji kwa ajili ya mfumo wa vyooni. Lakini pia kuna baada ya hili jiko hapa kuna chumba hapa, kuna chumba hiki ni chumba kidogo ambacho mwanzoni pia kilikuwepo, ila kwa sasa hivi kimekuwa kidogo. Ni chumba ambacho wanaweza wakalala watoto, na hii ni kwa sababu ya kuifanya hii eneo tupate na flame. Kwa hiyo ni kichumba ambacho unaweza kuweka kitanda kwa ajili ya watoto wako wakalala, lakini juu sasa kinachopanda ni chumba, jiko na choo. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo tumepambana kwenye kuotesha. Nadhani wanaofuatilia video hii tangu mwanzo hapo wanaelewa ni wapi ambapo tumetoka. Tulivunja baadhi ya kuta, tukaotesha nguzo, tukalaza tofali. Hizi tofali zilizotumika hapa zote ni za inchi 6, kasoro hizi tofali ambazo zenye ukuta ambao wa zamani. Kwa hiyo hii project yetu unayoiona kwenye kuandaa tumetumia tofali 300, tofali za inchi 6, lakini pia tumetumia nondo takriban 41 za milimita 12 na nondo za milimita 8 kwa ajili ya kusukia ringi tumetumia nondo 10 ambazo nondo hizi zinauzwa 12,000 mpaka 13,000, alafu hizi hapa zinauzwa shilingi 23,000. Kwa hiyo unaweza ukafanya hapo nondo za milimita 12 ambazo tumetumia 41, 23 mara 41 ni nondo 41 tumetumia kwa ajili ya nguzo. Lakini pia kwenye slabu yetu pia tutatumia nondo 50. Kwa hiyo nondo 41 jumlisha na 50 ni kama nondo 91 hivi. Ndio hii project inakuwa inakamilika. Kwa hiyo nondo 91 ukifanya mara 23 inakuja kama, unaweza ukakalculate mwenyewe hapo, lakini hiyo ni tani moja kwa sababu tani moja milimita 12 na nondo 94. Kwa hiyo ukichukua tani moja, kwa maana hii project inakuwa imekamilika. Namba zangu za simu ni 0659877756. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Kama bado hujasubscribe, fanya subscribe.